Asante sana. Mwitikio ni mkubwa sana, mwitikio ni mkubwa. Imekuwa ni kawaida sasa mashabiki wa Yanga kupitia katika matawi yao kujiorganize na kwenda kusupport timu yao pale popote inaposafiri. Hii sio mara ya kwanza na haitakuwa mara ya mwisho. Kama mnavyokumbuka, tumeenda na washabiki wetu Kongo, tumeenda na washabiki wetu Afrika Kusini, tumeenda na washabiki wetu Morocco, na hata wakati huu timu inapoelekea Rwanda, mashabiki wamejitokeza kwa wingi, wamehamasika sana. Hapa tunavyoongea na wewe kuna mashabiki wamejiorganize kutoka Bukoba, kutoka Kigoma, kutoka Geita, kutoka Mwanza, sehemu mbalimbali za Tanzania ikiwa hapa Dar es Salaam. Tunaenda vizuri, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mpaka sasa hivi takriban magari 10 yameshapatikana, kwa maana kwamba nafasi zimeshajaa, na hapo ni kwa Dar es Salaam. Bado tunazungumzia kama nilivyokuambia mikoa mingine ambayo ipo karibu zaidi na nchi ya Rwanda. Sisi kama viongozi tunafarijika kwa kuona kwamba hii timu ni sisi sote viongozi, wafadhili, wadhamini, lakini na wanachama pamoja na washabiki wanajua mchango wao ni nini, pamoja na kujiandikisha na kulipa ada zao za wanachama, lakini bado kwenda kusupport timu hasa inapokuwa uwanjani. Hilo jambo wamekuwa wakilifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Tunawashukuru na tunawaomba kwamba waendelee hivi hivi inapopatikana fursa. Hapa Rwanda ni karibu, unajua Rwanda wakati mwingine ni mbali kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kuliko kutoka kwa Dar es Salaam kwenda Rwanda. Kwa hiyo watu wameitikia na mwendelezo ni mzuri kama unavyoona leo tuko hapa pia kwenye tawi la hapa katika kuendelea kuhamasisha zile program mbalimbali za klabu, ikiwa mojawapo ni hii ya kuweza kuwashukuru na kuhamasisha pia wanachama, mapenzi na washabiki kuweza kuungana na timu kuelekea nchini Rwanda.
Ni kama El Merreikh wamejichanganya kuchagua Rwanda. Bora angechagua hata Uganda.
Hata kama ingekuwa ni Uganda, naamini pia watu wangejitokeza kwenda wengi. Unajua katika nchi za Afrika Mashariki, bahati nzuri timu yetu kule kule kwenyewe ni kama nyumbani, kuna mashabiki wengi. Ukizungumzia Uganda tuna mashabiki wengi, ukizungumzia Rwanda, hizo nchi zote tuna mashabiki wengi. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja. Kweli ingekuwa ni ngumu kidogo kama wangeenda nchi za Uarabuni kama ambavyo ilikuwa inadhaniwa mwanzoni, lakini kwa kuchagua Rwanda kwetu sisi imetupa faraja. Kwanza ni sehemu ambayo ni karibu, ni sehemu ambayo tuna mashabiki wengi pia, tuna ndugu jamaa na marafiki wako wengi kule, na imetoa hamasa pia kwa mashabiki wetu kujitokeza kwa wingi kuweza kwenda. Kwa hiyo kwetu sisi tunaichukua hiyo kama ni bahati, kwa hatutakwenda kule kucheza kama tukiwa ugenini, tutakwenda kucheza kama tukiwa nyumbani. Kwa hiyo imetupa advantage. Yes.
Nashukuru pia.
Asante sana.
Mimi naitwa Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Kiukweli ni michuano mizuri na michuano mikubwa barani Afrika kwa upande wa ngazi ya klabu. Kwa na sisi kama kawaida tupo kwenye maandalizi makubwa, na mimi tunaenda kucheza na timu kubwa, timu ambayo ina historia nzuri zaidi kwenye michuano hii. Wamekuwa ni wana group stage kwa muda mrefu sana. Muda mrefu sana tangu wakiwa wanashiriki michuano hii. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tunaenda kukutana na timu ambayo ina uzoefu wa kutosha. Itakuwa mechi ngumu, lakini haitakuwa mechi ngumu upande wetu tu, hata kwao vile vile itakuwa mechi ngumu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama Rwanda, atujalie turudi na ushindi.
Lakini unaonaje hamasa mpaka sasa hivi tunasikia basi karibu ya 10 na tayari zimekwisha jaa?
Ni jambo zuri, jambo zuri kwa kweli. Nawashukuru sana wananchi ambao tayari wameshajitokeza na kulipia nauli zao kwa ajili ya kwenda kuisupport timu. Bado pamoja ni kwamba na magari 10 kufikia, lakini bado tunahitaji kuongezeka sana. Tunatakiwa tufike pale tuwe wengi zaidi. Unajua tunapokuwa wengi wachezaji nao wanapata nguvu ya kuweza kujituma zaidi. Naamini bado wananchi wanaendelea kujitokeza kuendelea kulipia nauli zao kwa ajili ya kwenda Kigali, Rwanda.
Kwa kumalizia, bila shaka unapata fursa ya kutembelea Vic Town. Watu wanasubiria pia maandalizi kwa upande wa kiufundi huku hamasa zikiendelea.
Hilo lakini zaidi la kiufundi la mwalimu, lakini ila kwa jinsi tu nilivyoiona timu yetu iko vizuri. Iko vizuri kabisa. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tutapata matokeo mazuri zaidi Kigali, na ambapo yanaweza kutulinda vizuri kwenye mechi ya marudiano hapa Dar es Salaam na kuweza kusonga mbele na kuingia group stage inshallah.
Nashukuru mjumbe.
Asante sana.
Yanga wana mechi dhidi ya El Merreikh na mashabiki wana hamu pia kuona watafanya nini huko.
Sisi kama wanachama wa Young Africans, kwanza ni jukumu letu kupeana hamasa wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu pamoja na kuwa tunajiandaa kuelekea kule Kigali nchini Rwanda kwa ajili ya mechi yetu na Merreikh, lakini pia tunafanya jambo la Kuhamasishana wenyewe, kwanza kulipa ada za wanachama ili tuendelee kuwa wanachama hai, lakini sisi tawi letu ndo kwanza tumetimiza mwaka rasmi kama kuwa kama tawi rasmi. Kwa hiyo hizi ni sherehe za kusherehekea mwaka wetu bora kabisa wa msimu uliopita ambapo kama klabu tulichukua makombe yote. Kwa hiyo tulijipa muda tupate nafasi ya kusherehekea, lakini pia kuhamasishana kulipa ada za wanachama.
Nyinyi kama tawi mnahamasishana vipi kwenda Rwanda?
Sisi kama tawi tumejipanga vizuri kwenda Rwanda na asilimia kubwa ya wanachama wetu tayari wameshakuwa registered kwenye safari ya kuelekea Rwanda, wakiongozwa mimi mwenyekiti wao ambaye nitakuwa kiongozi wa msafara huo kuelekea huko Kigali nchini Kigali Rwanda, kwa ajili ya kuweza kupata matokeo bora kwa kuelekea kwenye makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Na mnafurahia El Merreikh kujichanganya kuchagua Afrika Mashariki?
Bila shaka wamejichanganya kabisa El Merreikh kuchagua uwanja wa Rwanda kama uwanja wao wa nyumbani, kwa sababu sasa watajikuta sisi tumekuwa nyumbani, wao wamekuwa ugenini. Kwa hiyo tutakuwa nyumbani mara mbili. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie matokeo yawe upande wetu, na tunaamini kwa kikosi tulichonacho tutakuwa na matokeo bora kabisa katika mechi hiyo.